Mpaka muda huu hajafika jamani. Hata salio sina. Acha tusubirie.
Dada,
Be mdogo wangu.
Yaani acha nikwambie kitu. Kuna mtu hapa kanitafuta. Sielewi hata sijui ni nani, kakazania ananiambia ananifahamu, mara sijui tulionana wapi, mara sijui wewe anakufahamu, wewe ndio umempa namba yangu.
Mimi sijampa namba yako mdogo wangu. Hebu jaribu kumuuliza, labda ujaribu kuambia ni nani.
Yaani hapa nishamuuliza yeye nani, kakazana ananiambia ananifahamu, kujitambulisha hataki.
Basi achana naye. Sasa mdogo wangu, huyo mtu anayekusumbua kila siku, maybe uende ni marafiki zako ambao hata mmemaliza nao shule. Hebu jaribu kumuuliza vizuri. Alafu mimi waga sio mwepesi kufuatilia mambo yako. Jaribu kufuatilia hata marafiki zako ambao mmetoka nao huko mtaani. Jaribu kuongea naye vizuri. Kama nakusumbua namna vipi, achana naye, endelea na maisha. Kwa sababu mdogo wangu Sharifa.
Ndio dada.
Alafu muda wa kodi umefika jamani.
Kodi tena.
Maana mwezi uliopita nilipa mimi. Kwa mwezi huu mdogo wangu jamani, hebu jaribu kupambana tulipe kodi ya nyumba. Sina jua tena maisha kuzalishana jamani, akija mwenye nyumba nakuwa nanili purukushani, hatupendi tuje tuaibike mtaani mdogo wangu.
Umeanza sasa na wewe. Sasa dada, mimi unaniambia eti kwamba nitoe kodi. Wewe mwenyewe unaelewa mimi nina kazi gani ninayofanya mpaka nitoe kodi? Sina kazi yote ninayofanya, alafu unaniambia nitoe kodi. Bwana kama wewe huwezi kulipa, wewe ndio unayefanya kazi. Kwa wewe ndio unatakiwa ulipe kodi humu ndani. Kama huwezi kulipa basi tukae tufukuzwe, mimi sijui.